Ndio bosi.
John,
Yes boss.
unajua siku zote wanasema unapokwenda kuomba kazi au kutafuta kibarua, mikono iko nyuma. Ukishapata mikono iko mbele, na ndivyo ulivyo wewe. Kazi unayoitenda sasa ni tofauti kabisa na zamani. Nimepata ripoti na wenzangu kwamba kila siku anaingia mara huyu mara huyu msichana kwa Na leo kwa macho yangu nikiwa kule juu nimeona msichana akikimbia, unaongea naye pale, nimewasikiliza kwa makini, japo mengi sikusikia. John, jua hao wanakupenda kwa sababu unacho kibarua. Siku kibarua kitaporomoka hutamuona hata mmoja, John.
Bosi.
Sasa hapa ni mahali kwa hapa si dangulo la kufanya ukahaba, hapa si baa, hapa ni kwenye kampuni, hapa ni hotel na wanakuja wenye heshima zao.
Lakini bosi, si nikwambieje? Kwa sababu kama swala la kazi ni leo ambayo sijamwagia nini ni garden tu, lakini nikwambia nitoka pale naenda kumwagiza garden. Lakini boss, swala sio kusema naigiza wanawake sio nini, sio kweli. Na isitoshe yule mwanamke ni mchumba wangu mabosi ambaye anaitwa Maua. Na hajai kuja hata siku moja hapa, ni first time leo. Na kaja kwa sababu ni mamake hali yake sio nzuri boss. Na kama unavyoona ofisini hapa mshahara umechelewa kutoka, kwa hiyo ndio maana Maua amekuja.
John, narudia tena, unapendwa na wanawake kwa ajili yako kamishahara kako, lakini siku utakapokakosa na wenyewe wanakimbia. Wewe na mimi tutaongea tena baadaye. Sasa hivi nina kazi nzito na nina wageni na wasubiri. Sawa?
Sawa sawa boss.
Tutaongea baadaye.
Sawa boss.
Sikiliza John, unajua inabidi nifurahi. Hivi asubuhi nimekuona na binti mmoja hapo mrembo na nikakuita, tumeongea mengi. Hivi wewe unawezaje kumiliki mrembo kwa kamshahara haka ka ushamba boy?
Boss, sasa sio nikwambieje? Yaani Maua ni msichana tofauti sana, ananipenda, nampenda na hana tamaa kama wasichana wengine.
Kumbe ndio maana wewe nguo zako ndani ya wiki moja ni mbili tu. Kamshahara kako kote kanakwenda kwa yule binti. Binti mrembo kama yule anahitaji mavazi mazuri, viatu vizuri, vitu vya dhahabu. Kwa kamshahara kwako kweli kwa ushamba boy kanaweza kumkidhi yule binti. Hivi huoni kwamba unaishi maisha magumu sana, unateseka juu ya yule binti?
Boss, sio nikwambie nini? Kwa sababu huu mshahara unaonipa ni kweli mdogo. Lakini kwa Maua ni msichana ambaye mimi kwa anatambulika, anajulikana. Kwa hiyo mimi nimejitoa kwake na yeye kajitoa kwangu mimi. Kwa hiyo siwezi kumsaliti wala hawezi kunisaliti mimi.
Sipendagi mimi kuficha. Hebu nikabidhi yule binti ni mmiliki mimi.
Nimeshakwambia ni mchumba wangu. Sasa nitakupaje wewe? Eh? Boss, kwani mimi sipaswi kupenda? Eh? Sipaswi kuwa na msichana mzuri kama wengine wako nao? Eh? Boss, mimi si binadamu kama binadamu mwingine boss. Sasa lakini sio wapo wengi boss, mbona tutasikia na wengine mbona wapo boss? Lakini Maua ni tutapendana sisi wenyewe.
Kwa hiyo uhitaji. Tuache hiyo. Hebu nipeleke anakoishi binti, alafu nione mazingira gani anayoishi.
Hayo swali haiwezekani boss. Haitawezekana. Yule ni mchumba wangu na nampenda sana na isitoshe mamake mimi anafahamu mpaka kwa najulikana eh. Toka babake hajafa mimi najulikana, wanajua familia nzima eh. Na
Pole sana John. Yaani yule ni mchumba kabisa, unajulikana mpaka kwao.
ndio boss.
Hivi huoni kwamba utakuwa maskini utakapoendelea na yule binti?
Boss, mimi na yule binti tunapendana, sawa? Na tujaza jana wala juzi, ni muda mrefu.
Sasa nakwambia hivi, kati ya haya mawili, Chagua moja kati ya haya mawili, chagua moja. Unahitaji kuendelea na kazi upate kamshahara, au unahitaji kwenda kuishi na huyo Maua?
Sasa kwani kazi yako bosi nafanya vizuri na najitahidi, hakuna siku moja nimekosea.
Hapana, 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 hapana. Kuna siku najua utakuja kuharibu. Maua atakuja kukwambia nataka vitu vya dhahabu. Unaweza kukaleta majambazi ndani ya hoteli yangu. Sitaji. Chagua moja kati ya mawili, Maua ama kazi yangu.
Bosi, utakuwa unanionea kwa sababu bosi, kazi zako zote zinaenda vizuri, sawa? Hakuna hata siku moja ambayo nimeharibu kazi, sawa? Gari inaendelea vizuri, manini maua yote namwagilizia vizuri bosi. Kitu gani ambacho nimeharibu ofisini kwako bosi?
Sasa unanibembeleza? Unanibembeleza?
Mimi Maua na mama yake wote wanategemea mimi, sasa kunifukuza kazi. Tenda wapi bosi? Kazi nategemea mimi bosi wangu, eh? Sasa imagine wewe unaondoka na vitu kama hivyo bosi, eh?
Teremka kwa keshia chini. Alafu ukishafika hapo nipigie simu. Kuna visenti vyako hapo. Upewe, nenda katumie na Maua hapa basi.
Bosi, kwani bosi, mbona kitu kidogo tu, kwani kosa yangu mimi iko wapi bosi? Bosi huyu ni mchumba.
Hauna kosa, hauna kosa. John, hauna kosa. Nenda tu. Nimekuruhusu, nenda.
Bosi.
Sihitaji unibembeleze. Unanibembeleza nini? Nenda.
Bosi mimi kosa yangu mimi ni lipi bosi? Bosi najitahidi.
Come on. John, nimesema hauna kosa. Nenda chukua senti zako uende. Tatizo liko wapi? Nimeomba unionyeshe kwa Maua anakoishi, nione tu mazingira anayoishi yule binti. Ukakataa.
Hapa nikuonyeshe.
Nimeomba unimilikishe mimi Maua, nimiliki mimi uone.
Bosi.
Maua atakuwa mzungu wa Tanzania yule. Mungu haki ya mama.
Nifukuza kazi mimi, Maua, mama yake na kama mama yake ni mgonjwa mgonjwa. Wote wanategemea mimi bosi. Sasa bosi mtasheje?
Kwa hiyo unataka tukutane sasa kama mbwa. Wewe si umeona Maua zaidi kuliko kazi? Nenda.
Sasa kama umefukuzwa kazi utaishi maisha gani jamani? Kazi ndio hiyo tulikuwa tunaitegemea wote sisi hapa. Utaishi vipi sasa?
Maua, nalijua hilo. Sawa. Na nimeacha kazi, nimeachishwa kazi sababu nakupenda. Eh? Yule bosi atakuwa anachukiza kibinafsi, lakini sio kama mimi sio mtendaji kazi vizuri. Nafanya kazi na isitoshe hata mwenyewe leo ulikuja umekuta pale nafanya kazi. Na usijali, Mungu atafanya, utapata kazi.
Au ndio nimesababisha nikope.
Maua ni haki yako. Na isitoshe mshahara ulichelewa sana mwezi huu. Je, mama endelea?
Sasa hivi kidogo afadhali. Nenda kukopa hapo dukani.
Hivi yupo sasa mama?
Yupo amepumzika.
Ngana mcheki. Ila usijali mama, sawa. Ila hizo dogo itakwisha tatizo lako. Sawa? Wewe mcheki hapo. Afu nisepe.
Mama nayo chai tangu muda wote.
Mwanangu, kumbuka mimi naumwa.
Haya, na watu wakunywa mpaka saa 8.
Ushaanza hivyo mwanangu. Mwanangu Maua, yaani jana sijalala kabisa.
Usiniambie unajisikia vibaya.
Hapana, John anaonekana hayuko sawa. Kwani mimi na wewe ndo tunahitaji kumsaidia. Anaonekana ana matatizo makubwa.
Mama naye. Yaani mimi ndani sio na kitu gani kumbe kuhusu John. Wala usijali kuhusu John. John yuko sawa kabisa na hana hata matatizo.
Hapana mwanangu. Kwa jinsi ninavyomfahamu John, anaonekana ana matatizo makubwa sana. Kwani si kawaida yake huwa akija hapa anaongea ndipo anakaa kidogo anaondoka, lakini jana sijamuelewa kabisa. Naomba uniambie ukweli, kuna tatizo gani kinachoendelea kati yako wewe na John?
Wasikiza nikwambie. Wala usijali kuhusu John. John yuko kawaida mbona?
Mwanangu, mimi mama yako na nimeona mbali na ni mkubwa, huwezi kunidanganya kitu chochote. John hayupo sawa kabisa.
Kuna kitu kinanisumbua. Naomba uniambie. Umefanya nini John?
Mama, wewe unapenda kuwa na wasiwasi na vitu vidogo jamani.
Hapana mwanangu, huwezi kuniambia chochote kuhusu John kwa hilo. Mimi John namfahamu siku nyingi sana. Jana hakuwa sawa kabisa. Kuna nini kinachoendelea? Niambie mwanangu, mimi ni mama yako, usiogope kuniambia. Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani?
Mama, ni kweli. Yaani amefukuzwa kazi.
Unasemaje? John kafukuzwa kazi?
Mama. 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 Mama, jamani amka. Dokta, naomba msaidie mamangu apone. Nakuomba sana.
Okay, kwa kuwa umeshafika hapa mna tatizo sawa. Sema tatizo kama ile imeshawahi kumtokea mara ngapi?
Ni mara moja tu.
Msiwe na wasiwasi. Ni mambo ya kawaida tu, tatizo dogo. Anaitwa nani?
Maua.
Na mama anaitwa nani?
Anaitwa Rosemary.
Rosemary. Umri wake?
Miaka 35.
Okay, mnaishi wapi?
Mabibo.
Naomba usubiri hapo nje.
Ah, dokta, naomba tu nikae naye.
Naomba uniamini kwa kuwa umemleta katika mikono yetu. Hakuna tatizo lolote. Subiri nje tafadhali. Ah?
Mama huwa, kalazwa. Maua. Kuna tatizo gani?
Wala amelazwa.
Tatizo ni nini?
Tulikuwa tu tumekaa, yeye anakunywa chai, mimi nafua pale. Sasa tukaongea tu kawaida, akaanza kuniuliza mbona wewe ulipokuja nyumbani juzi haukuwa sawa, ulikuwa na tatizo gani? Sasa mimi nikakataa kumwambia. Lakini akalazimisha, ikabidi nimwambie ulifukuzwa kazi.
Ah. Unafanya Maua? Maua toka jana nimekuja pale nikwambia hivi, usimwambie mama kama nimefukuzwa kazi. Amemwambia mama siongee sana, nimeondoka zangu Maua.
Sasa mama alinilazimisha, unajua.
Mama yenyewe mgonjwa mgonjwa Maua, unajua sasa kuna mambo kama hayo eh? Haikaje sababu nakwambia.
Mimi baada ya kumwambia tu ndo akadondoka.
Ah, Maua. Nimewaiteni hapa ili kuambia jinsi nilivyomfanyia uchunguzi mgonjwa wenu na matatizo alionayo. Tatizo linalomfanya mama yenu awe anadondoka, yani aanze kudondoka. Baada ya vipimo imeonyesha kuwa ana nyama ndani ya tumbo.
Na zile nyama huwa zinaleta madhara mara kwa mara ikiwa hatofanyiwa operation haraka iwezekanavyo. Sawa? Tatizo hilo inatakiwa itibiwe haraka iwezekanavyo ikiwa utauacha kwa muda mrefu. Na gharama zake kwa kuwa ni operation ndogo inatakiwa kama shilingi 300,000 kasoro, ndio 300,000 yenyewe.
Sasa dokta, hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukafanya?
Kwa kawaida operation hiyo huwa haina cost kubwa sana, ila kinachokuwa kina cost ni zile dawa ambazo tunazopatia.
Dokta, kwani hatuwezi kujitafuta labda wiki mbili, wiki moja mbele?
Swala la wiki mbili inakuwa haiwezekani. Mimi nitaomba niwape siku chache sana, siku 3 ni nyingi sana.
Mpaka lazima siku 3.
Kwa kuwa limeshamwanza tatizo hili, inatakiwa atibiwe haraka iwezekanavyo, kiasi kwamba mwisho wa siku anaweza akadondoka akapoteza maisha moja kwa moja.
Maua, usiwe mnyonge kiasi hicho, sawa? Hilo sio mimi najua jinsi gani nitarekebisha, sawa eh? Na mama atapona ndio kwenye kama kawaida.
John, nitamsaidiaje mama? Kuna chochote ambacho unaweza kufanya kwa kupata hizo pesa, utafanya nini?
Ni kweli Maua, lakini nishakwambia mimi ni mtu wa kiume. Nitajua wapi nitapata hizo pesa? Eh? Wewe niachie mimi najua jinsi gani nitafight nitapata hizo pesa. Sawa?
Utapata hizo hela. John, hauna kazi, hauna nini? Mama,
Maua, hapo sikulia hivyo eh? Mimi nipo, sawa? Nipo kwa ajili yako mimi John, sawa? Wala usiumie kichwa juu ya hili. Sawa, wewe niachie mimi. Mimi Maua nimekwambia nitajua hizo kupata hizo pesa. Nitajua mimi mtu wa kiume Maua. Sawa eh? Mimi nitajua kupata hizo pesa, sawa?
hauna pesa.
Mimi nakuahidi kwa hizo 300,000 ambazo daktari zinahitajika hospitali, sawa? Nitazipata na mama atapona. Sawa?
John, nalia kwa sababu na uchungu.
Mimi nalijua hilo, nalijua Maua, nalijua. Niamini mpenzi wangu, imani na mimi.
Tapata wapi hizo hela?
Maua, sio nikwambieje. Sawa. Na kama nakupenda lazima umpende mzazi wako, mzazi wako ni mzazi wangu mimi. Sio unaelewa? Kwa kama mama anaumwa, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu tuweze kumsaidia mama. Na atapona tu. Maua nyamaza, sawa? Wewe niachie hizo siku 3 za daktari hazitofika, mimi nitakuwa nishapata hizo pesa. Sawa?
Wakati hauna kazi, hauna sehemu ya kwenda kupata. Unaenda kwa mamangu.
Maua, Maua usiseme hivyo, nimeshakwambia Maua, mimi nitalimaliza. Mbona tunaona mbona kitu kidogo tu Maua. Mimi nipo, sawa? Nipo kwa ajili yako mimi John, sawa? Mpenzi wangu, Maua hatapona tu. Sawa. 300,000 kweli ni nyingi kipindi hichi, lakini mimi nitajua jinsi ya kupata.
Mimi naahidi kama mamangu kweli atapona.
Na kuahidi mama atapona tu. Wala usijali. Sawa mpenzi wangu. Niamini.
Jitahidi pia upate hizo hela haraka.
Nitapata mpenzi wangu. Niombe Mungu tu. Sawa. Maua, jitahidi kula basi. Eh? Jitahidi kula ili upate nguvu, hata kama tunauguza lakini lazima tule. Unaelewa?
Mimi hela gani mpaka nikae chini na kula chakula?
Nina gani John ya kukaa chini kula chakula na wewe uko hospitali kweli?
Maua. Ila mimi nanifahamu. Maua tatizo kwa sio mwelewa. Nimekwambia swala ni mimi nitairekebisha. Hata kwa tatizo dogo tu. Si utafariki mpenzi wangu. Eh? Jitahidi kula uweze kupata nguvu mpenzi wangu, tutamuuguze mama eh? Sawa Maua? Jitahidi. Jitahidi, eh? Hata mama akisikia una hela uli tena atakuwa eh? Sasa utamuuguza lakini lazima ule. Si umeelewa? Jitahidi. Jitahidi utapata.
Niache tu, naomba tu niambie mwanangu apone basi.
Hakuna mtu anaye mabaya kwa mama yako. Isitoshe mama yetu wote sasa hivi, sawa? Kila mtu amwombea heri, apone, hata Mungu atamjalia atapona. Eh? Mbona si nikwambie hivi.
Hivi unajua anajifanya mjanja eh? Mimi sitoka kwa nimemwacha yuko hapa. Hey. Ah. Kumbe ajifanya ni bingwa sana kuliko mimi. Alafu namsikia anachonga sana huko mitaani kwamba eti oh, nyumba ya urithi, nyumba ya urithi. Sasa subiri, mimi na yeye mjanja nani? Maana naona kama atakutania sasa. Kodi halipi, alafu wewe subiri, nafunga huu mlango. Na nimemkomesha leo, atakoma leo mshenzi. Ana tahaya. Yaani mimi namsikia kabisa asubuhi na yuko humu ndani kwake alafu ananikimbia kwa sababu gani? Ataona leo. Ndio atajua kama nyumba ya urithi au sio ya urithi.
Ai ai ai. Ah. Sasa uko ndani bwana. Kama vipi?
Safi.
Hawaje?
Pole, hena mbili.
Fresh.
Umefanikiwa?
Yeah. Umefanikiwa.
Umepataje?
Maua. Kama nilivyokuambia mimi mtu wa kiume, lazima nitajie jinsi gani tofauti nipate pesa. Ndio tena nipata pesa.
Sioni. Bongo.
Au twende hospitali cha.
Hebu nizioni kwanza.
Kwa nini? Ndio.
Hizi ni baadhi ya dawa ambazo natakiwa kuzipitia kwa pharmacy. Sawa? Gharama ambayo mliotoa ni kwamba inachangia matibabu ya mama pamoja na dawa ambazo zimeandikwa hapa. Kwa mtapitia tu pale. Lakini cha muhimu kinachopaswa kuzingatiwa zaidi ni kwamba mama hatakiwi, kitu cha kwanza, afanye kazi nzito zozote, kubeba maji, kulima, sijui kuchanja kuni, sawa. Hata sehemu zenye vumbi, wewe ni muhimu sana ufahamu hiyo kitu, kwa sababu kina mama ndio wanakuwa karibu sana na kina mama kwa kina mama. Kitu kingine upande wa vyakula, tusimpe chakula chenye mafuta sana. Kama alikuwa ni mtumiaji wa alcohol, basi mama yangu Naomba uisahau. Usitumie alcohol tena. Nikiwa na maana, pombe ni sumu kwa sasa katika mwili wako. Pombe ya aina yoyote. Tusiseme tu bora ninywe sijui konyagi. Serengeti tu hii. Oh, ndovu. Oh, kimpumu sijui nzuki, gongo nini. Pombe ya aina yoyote yenye alcohol. Sawa? Tofauti na hapo, kama kutatokea tatizo lolote, contact zangu mnazo, kama umepoteza ziko hapo, ukisoma hapo juu utaona.
Sawa, tunashukuru sana.
Karibuni sana, uguzeni pole. Haya. Mama ugua pole. Haya.
Asante sana.
Sawa, msisahau kumpa matango.
John mwanangu, umepata pesa ya kunilipia wakati umefukuzwa kazi?
Mama, unajua ni kama mama yangu mzazi. Kwa hiyo nikajikuta sina jinsi. Nikajitahidi kadri ya uwezo wangu nikakosa pesa, lakini kuna pesa kidogo nilikuwa nayo ya kodi ya nyumba. Ikawa haitoshi, kwa hiyo ikabidi niweke poni vitu vyangu vya ndani na vingine nikauza kabisa ili kuokoa maisha yako mama.
Maua mwanangu, usije ukamwacha John. Sio mimi nitakaye kulani peke yangu, hata ulimwengu mzima utakulaani mwanangu. John ana upendo wa dhati kwako na kwangu na hata kwa ndugu zake na kwa watu. John mwanangu, nakushukuru na Mungu akujalie. Uendelee kuwa na moyo huo huo na uzidi kusaidia zaidi ya mimi. Nashukuru sana mwanangu.
Hata mimi nashukuru. Hata hivi mama, kusaidia ni jukumu langu. Kusoma huwa anampenda na mpenzi wangu. Kwa mama yake ni mamangu mimi, kwa hiyo usijali.
Nashukuru sana mwanangu. Mungu akubariki sana.
Asante. Mama, Mungu niwache. Maua, kesho.
Mama, cha kushukuru Mungu umepona na sasa uko salama. Naomba nikuahidi kuwa John sitamwacha milele, kwani ni mtu aliyetuokoa maisha yetu kwa kila kitu.
Sawa mwanangu, nami nashukuru. Naomba uendelee kuniahidi hivyo hivyo, usije ukabadilika mwanangu.
Sasa hivi
Sasa hivi kampe shangazi yako. Na ikaanza kusumbua pale barabarani, sio kusema. Wewe umeona hapo? Maana nakuona unakuja kama mwizi.
nimekuta kuna kufuli mbili hapo, nataka kupumzika hapo.
Kwa
Nifungulie
nikufungulie inahusu nini? Kodi yangu ya nyumba wewe umeshanipa. Inahusu nini wewe humu ndani ukaona ukapumzika kitu gani?
sasa, si chumbani kwangu humo.
Chumbani kwako nini? Umeweka vitu poni, umeuza vitu. Sasa nimefunga hivi vitu vilivyomo humu ndani ndo halali yangu mimi, kodi yangu naifidia kwenye vitu vyako humu ndani. Umenisikiliza? Sasa kwa hiyo wewe unaweza ukatambaa tu kaenda ulikotoka.
Lakini sister,
Lakini nini?
sasa mimi pesa yako nitakupa.
Pesa yangu utanipa lini? Nimekuvumilia, nimechoka.
Sasa ni usiku mimi nitaenda.
Usiku mimi unanusu nini? Kwa hiyo ulikuja kutegemea kukaa humu ndani wewe ukae bure. Wewe ndugu yangu mimi nakujua. Unakuja unanyata kama mwizi. Na mimi leo nimesema silali mpaka nikusikie nione mwisho wako utakuwa.
Sasa basi naomba nifunge kala yako asubuhi tuongee vizuri.
Nikufungulie nini?
Nifunge kala asubuhi tuongee vizuri.
Toka nenda.
Samahani, mimi naomba nifunge.
Toka nenda.
Sasa usiku nitaenda.
Sigombani mimi na wewe. Nitakuza kukulalamikia mayowe saa hizi kwamba ni mwizi umenijia ndani kwangu. Toka nenda. Saa hizi usiku tusiwape watu faida. Kama umeona maisha yamekushinda mjini kaka yangu, rudi tu kijijini kwenu ukalime kwa wazazi wako. Usikae mjini unafanya nini?
Sister, sio kama kodi nilikuwa sina, nilipeleka mkwe wangu ni hospitali.
Ehe. Hasa mambo ya mkwe wako, sijui mambo ya nani yako yananihusu nini mimi? Mambo ya maisha yako mimi hayanihusu. Hapo ndio mlango haufunguki. Hapo mlango haufunguki, labda nitoke hapa ndio kwa mjumbe wa nyumba 10 10 Aje hapa tufilie vitu vilivyokuwa ndani nichukue kodi yangu. Umenisikiliza? Nimekuvumilia, nimechoka. Nataka mimi ni pesa yangu. Alafu nakusikia wewe unatangaza kwa rafiki zako kwamba oh, anaingia kanyumba haja kaurisi sijui nini. Ni ya wazazi wako, ni wazazi wangu mimi. Wewe inakuhusu nini? Na wewe nenda katafuta ya kwako. Inakuhusu kitu gani? Toka nenda. Mlango ule pale ulioingilia ndio unatokea. Nenda. Sitaki kuona, nenda toka. Nasema toka. Tusiwape watu faida saizi usiku. Ondoka. Nakwambiaje? Nyeupe. Sio kwa na haya. Nyo. Umenalia nywele tu zimesimama kama mizizi ya mnazi. Hebu toka hapa nenda huko. Angalie kwanza. Ovyo. Mwanaume zima kutafuta maisha unashinda unakaa unategemea tu kukaa bure hapa hapa kwako au kwa ndugu yako. Wewe nini? Kalime huko kwenu.
Hawa. Hawa. Maua. Ise. Kiukweli. Mama nyumba kanifukuza.
Jana
Kanifukuza na kazuia vitu vyangu vyote vya nyumba kwa sababu ya kodi ya nyumba. Na pesa kodi ya nyumba ndio tumeongeza vitu vingine tumemtibia mama. Niongezea kodi ya pesa kodi ya nyumba na vingine vikabu. Maka. Fanyaje? Maka. Nini kawaka mama kawaka mwenyewe.
Hodi wenyewe. Hodi ya pili. Asante sana. Habari ya saizi?
Salama, karibu.
Asante. Hivi huyu mtu John nimemkuta?
Kwani wewe unaona kwa kuna nini?
Hapa kuna makufuli mawili.
Kwa hiyo angekuwepo unaona kuna kufuli.
Mama, mimi nakuuliza wewe mwenyeji wangu, ninakuuliza kwamba huyu mtu yupo. Labda ametoka nitajuaje mama?
Alafu sikiza nikwambie wewe kaka wewe. Tena wewe ambaye nilikuwa nakutafuta. Wewe sio rafiki yake mkubwa sana na huyo John.
Eh.
Eh. Sasa sikiza nikwambie. Yeye anakaa kwa nyumba ya watu anataka kulipa kodi.
Halipi kodi?
Kaeni huko vijiweni, mshauri John. Swala la kukaa hapa nyumbani kwangu bila kulipa kodi ya nyumba sitaki kabisa. Umenisikia? Hivi hamuoni hata haya?
Kwa nini?
Mnatoka kwa vijijini kwenu mnakuja huku mjini kuja kutafuta maisha, eh? Kama mmeona maisha yamewashinda, rudieni majumbani kwenu, sio hapa vijijini, hapa nyumbani kwenu, nyumbani kwangu.
Mama, mbona sikuelewi?
Kwa nini mnakaa huko mnashindwa kumwambia John alipe kodi ya nyumba?
Kwani nilikuja kumpangia mimi hapa?
Ukuja kumpangia wewe hapa. Wewe sio rafiki yake.
Ndio.
Sasa alafu unajileta unakuja kumtafuta John. John wa nini?
Wewe mama na matatizo.
Alafu sikiza nikwambie. Kuanzia leo nisikuone uone kanyaga hapa. Hii nyumba ni ya urithi ya marehemu babangu na mama yangu. Kwa hiyo hii nyumba leo hakusaidia tofali wala mchanga wala maji. Na kukomesha wewe na mkomesha na huyo John mwenzako.
Kwa ndugu. Na lakini mama, hivi umefundwa kweli wewe?
Wewe ndio umefunda. Wewe unajua maana kufunda.
Huwezi kumkaribisha mgeni wakati unamtukana hivi.
Kwa ugeni gani wewe ulikuwa nao?
Sasa kumbe unafanya makusudi unitukane mimi, sio?
Hebu toka kwanza nenda. Kama maisha ya mjini yamewashindeni, rudieni vijijini mkalime kwa wazazi wenu. Sikia wewe. Sio mnakuja mjini hapa mnashindwa kulipa kodi za nyumba eti mnakaa tu mnakaa tu. Mnakaa nyinyi na kina nani hapa? Mimi nawajueni nyinyi. Wewe na rafiki yako nawajua. Wa ndugu nini?
Kwa kweli
Nakwambia wewe mtu mzima usiokuwa na haya.
ninachosema kwamba wewe una lolote hapa la kukuambia.
Lolote kitu gani?
Nyumba hii ya urithi. Mama yako kama asingejenga hapa ungepata tabu sana wewe.
Hata kama ni unakuhusu nini? Wewe unakuhusu nini?
Sasa unamnyanyasa mwenzako, unamfungia kufuli usiku kweli?
Namnyanyasa ndio, kama mbona namnyanyasa basi washika time nenda zako. Kama mbona namnyanyasa mimi washika time nenda zako. Ndio unamwambia eti akae hapa kwa sababu asilipe kodi kwa sababu nyumba ni ya urithi.
Na unione tena hapa. Nakwambia unione tena kukanyaga hapa.
Baba yake mama yake.
Na sasa sina shida kukuona, sina shida ya kukuona.
Yatakushinda hayo. Mama, yatakushinda hayo. Acha roho mbaya.
Yatakushinda wewe. Nimsitaki kumuona hapa uani kwangu.
Sasa kama umemfukuza siwezi kuja tena, rafiki yangu alipo.
Tangu jana nimemfukuza atoke aende. Aje upate nini? Upate nini na uongo wako, umbea mkubwa wewe, usiokuwa na haya, una utogo wake.
Yatakushinda hayo.
Mnakaa tu mjini sio kwa ya kukaa kwa majumba ya watu. Mnakula kodi mnashindwa, sio kwa na haya.
Binti, kwani ulikuwa unakimbia? Binadamu wanasema kataa neno usikatae kuitwa. Eh? Hebu nimemkuta John.
John akai hapa, huwa anakuja tu na kuondoka.
Na mimi mwenyewe sikujua kule anakaa John, ningekwenda hata hapa sikukujua pale wewe unakaa. Ila tu nimeelekezwa, nimekuja kuja mpaka hapo ndio nimegundua hapa. Eh? Mimi shida yangu kubwa nimekuja nayo nimrudishe John kazini. Lakini wewe ndio utakayesababisha John kurudi kazini.
Sijakuelewa, nitamrudishaje John kazini?
Hivi we Maua, nafikiri unafahamu kwamba mimi ni bosi wa John. Binti mrembo kama wewe, eh? Ustahili kabisa kuishi na John kama mchumba, eh? Yaani wazazi wako tu walipata bahati kukuzala wewe tunda zuri isiyo na doa. Na binti kama ustahili kabisa uishi kwenye hiyo nyumba. Ni bahati mbaya tu walipata wazazi wako, eh? Mungu aliwaumba walikuwa nyuma, eh? Ya kichogo chake. Hebu njoo karibu na sisi, Mungu aliyetuumba tulikuwa mbele ya uso yake.
Mzee, sijakuelewa unamaanisha nini?
Kwani wewe una miaka mingapi?
Hiyo sio kazi yako, wewe niambie tu unataka nini.
Mimi nilikuwa nahitaji uwe mpenzi wangu, mchumba wangu, au mke wangu mdogo, au mke wa katikati. Eh, nahitaji mimi, nafikiri umeona hoteli yangu. Nahitaji uje uwe meneja wa ile hoteli na nikujengee nyumba mzuri. Eh? Binti mrembo utaishije na mtu hana mbele wala nyuma?
Hivi mzee, una akili sawa sawa kweli? Yaani umetoka huko ulikotoka unakuja kunieleza upumbavu na upuuzi kama huo?
Eh.
Sasa sawa sana babu yangu, sio babangu. Yaani mimi nadhani umeniita kuniambia kitu cha muhimu sana, kumbe unaniambia upumbavu kama huo.
Sasa hiyo inaenda inakujia nini? Lakini sasa huko nakopita.
Sikiliza nikwambie mzee, iwe mwanzo na mwisho, na ukirudia tena nitakuja kumwambia John.
Eh? Eh? Sasa Maua, kwani upendi linachagua mzee na kijana? Wapi ulienda buchani kwa kuta ng'ombe zee na ng'ombe kijana? Eh, ndio umeniacha tena basi. Maua. Okay. Kweli kilichoridhisha. Waache waishi na laana zao waliolaaniwa, waishi na maisha yao ya ajabu.
Tatizo lako John, umezoea kufanya kazi moja tu. Ndio tatizo hilo. Lakini ni hivi. Unaonaje kama tukikaa pamoja hapa mpaka hapo utapofanikiwa kupata kazi yako na wewe unakuwa na maisha yako mwenyewe kuliko kukaa ukweni? Huoni aibu mwanamume mzima kweli kukaa ukweni?
Sonda. Sonda nakuheshimu kama kakaangu, lakini kwa kufikia hapa nadhani inatosha. Sawa? Nimekuja hapa, shida yangu ni moja tu, nifanye ustaarabu niweze kupata kazi. Kazi yangu ya magarden, sawa? Unakuja hapa sio mambo ya wanda, sio mambo kaa ukweni. Mambo kaa ukweni kuhusu nini? Eh? Ukweni nakaa mimi, wewe kuhusu nini, eh? Nimekuja hapa nisaidie kakaangu bwana. Ah, baba nimekwama, sawa? Nimekwama ndugu yangu, nisaidie jinsi gani nitapata kazi. Tena garden. Maana mbona hapo kibao mimi ndio mimi mtu mtaalamu wa garden mbona anajulikana?
Kwani John, naomba unielewe. Sijasema kwa ubaya, sawa? Sijasema kwa ubaya. Mimi mwenyewe nimeshawahi kuwaona watu wanatimuliwa ukweni. Sembuse wewe John,
Sonda hao wanatimuliwa hawajapendana wewe na wachumba wake, sawa? Mimi Maua ananipenda, mama yake ananipenda, sawa? Sasa ukiniambia si ukweni si kato problem, mimi sioni tatizo hilo. Sawa? Mimi kwa mimi hapa problem ni pesa, yani sije nitapata kazi, naweza kuhudumia familia yake pale, sawa? Mimi nampenda Maua na mama yake mimi ananipenda.
kazi utapata kama nilivyokuambia kwamba kama unaweza kuishi hapa, sawa, unaweza ukapata kazi.
Siku nilazimisha kwa vipi kwani nakwambia shida kukaa mimi? Unaniuzi sana mshikaji wangu.
Lakini mimi sijakosea.
Umekosea, kwa hiyo ingia maisha yangu ni binafsi. Wewe kuja utafutie kazi. Hasa unaingilia mambo sio eti unakaa ukweni. Eh, unakaa wapi? Mimi nafukuzwa kwa na matatizo mimi kule. Mimi sina matatizo yote. Wewe vipi bwana?
Tatizo lako ndo hilo.
Mimi nakwenda nao siku kabisa. Yeye kama vipi wewe basi usisaidie, sawa? Maka sasa wewe unakuelekea sasa. Unakuelekea siku.
Hey, kaa ukweni halafu watu utaona watu wanapokusema.
Nenda zako. Ah, waswahili shazoea. Sawa, waswahili tu kidogo kishapendana wanaingia maneno yao.
Wakati unajiendekeza
Ah, haya ni majungu tu.
majungu watakuwa masufuria sasa.
Yaani wewe hizo nyinyi waswahili mshazoea watu wakipenda kidogo tu mnaingilia ingilia tu kishapenda kidogo. Au sasa ili wewe sasa. Eh?
Mimi na kama tumekula kiapo. Tunapendana kwa dhati, mamake ananipenda, mimi nakaa ukuni fresh kabisa.
Sawa kabisa.
Yaani fresh, amani.
Hakuna shida. Sawa.
Wewe vipi rafiki yangu, kuna mtu mzima na akili.
Sawa sawa.
Kwa kalanda bwana, nenda bwana huko.
Samahani sister, samahani. Sorry, sorry. Samahani, samahani. Samahani, naomba please. Sorry. Mimi naitwa Moses.
Naitwa Maua.
So, Maua, nafurahi sana kukufahamu. But singependa wewe uongee ukiwa umesimama. Please, can you enter in the car ili tuweze kuongea zaidi? Please, kama utojali.
Siwezi kakaangu, asante.
Please sister. Samahani Maua, nina mambo mengi sana ya kuongea na wewe, hususan kwa hili ambalo nataka kuongea na wewe. Sorry. Naomba unisikilize kwa hili ambalo nataka kuongea.
Kakaangu, siwezi.
Maua. For the first time nimekuona tu umeuteka moyo wangu na umeumaliza kabisa. I don't know sijui nifanye nini. Please, nakuomba uingie ndani ya gari ili tuweze kuongea. Kama hutojali.
Kakaangu. Asante.
Maua.
Sasa.
Haya, niambie umekuwa leo.
Maua. Yaani leo sio niseme ni gundu, sio ni nini. Yaani nimetoka hapa, nimezunguka kanisani kwa rafiki yangu Sonda. Yaani nimekutana naye ananishauri vitu vya kipumbavu kipumbavu. Yaani kaniboa, unajua kuniboa? Katika siku zote aliniboa, yaani leo Sonda kaniboa vibaya mno.
Huyo rafiki yako kila siku ya Mungu unamsifia. Haya, leo kakubwa kitu gani?
Kwa hiyo namsifia lakini leo ananishauri mambo pumbavu tu. Yesu unaingilia wewe unakaa ukweni sasa hivi. Yaani angalia mtu yani vitu hata vieleweki. Nimekwambia wewe nisaidie kama unataka kunisaidia, sio niingilie mambo maisha yangu ni haya maisha yangu binafsi. Wewe unisaidie nisaidie. Lakini sasa mtu akifika kukusaidia anataka kunyanyasa. Sijui yaani leo ni ovyo sasa.
Kwa hiyo kesho tunaamkaje?
Neno. No. Tumwache Mungu tu. Maana yani sio siku tangu kwangu yote. Leo nimekwama, nimekwama, nimekwama. Yaani sijui nianzie wapi. Ni yaani unajua yaani sehemu zote ambazo nategemea nimeenda, leo nimedunda.
Haya, tusubiri kesho tujue tutafanya.
Haya maisha yamezidi kuwa magumu. Yaani kila siku kama ni mti, yani tawi linaponyoka tawi linaponyoka.
Maua, una akili kweli wewe? Hizo pesa umezitoa wapi? Hivi wewe mtoto una akili au akili yako haifanyi kazi katika kichwa chako? Nimeshakwambia kwa taarifa yako. Hapa ninamfahamu John tu na hakuna mwingine ninayemfahamu. Umeshasahau kabisa fadhila alizokufanyia John, si ndio? Unaleta pumbavu kwa vijipesa vidogo vidogo hivi mnakudanganya, unakuletea hapa, unaona mamako nitapokea. Kama ndivyo pesa vyako toka navyo na sihitaji kuviona hapa. Umenisikia mtoto? Usiyekuwa na adabu na shukrani na wala huruma. Hivi unakumbuka jana nilipotutoa? Sasa hivi hapa mamako mimi nilikuwa naumwa karibu kufa, lakini leo hii niko na namshukuru Mungu. Lakini yote haya kwa sababu ya John. Leo hii kwa sababu amefukuzwa kazi unataka kufanya upumbavu wako huo? Au kwa sababu sasa hivi ana kazi sio? Ndio sababu unafanyia ujinga huo. Sitaki kusikia upumbavu huo hapa ndani hata siku moja. Toka na pesa zako za kijinga jinga hivyo. Hizi ni pesa hizi unaona? Hakuna cha lakini, sitaki kusikia ujinga wako hapa. Toka. Mwangalie. Mtoto una tahaya, pumbavu mkubwa wewe. Toka!
Ah, au. Hey. Hadi. Sasa mchakato wa life sema mama.
Sasa John, wewe ukisema hivyo na sisi tuseme hivyo.
Unajua sielewi, yani sielewi. Ndio kuna tatizo, yani tabu tu.
Mimi nashindwa hata kuelewa. Na hata mama simuelewi kabisa, sijui ana maana gani. Eti kuna rafiki yangu amenitafutia kazi, kuna sehemu nikafanya kazi.
Mama.
Mama anakataa.
Anakataa.
Mimi sijui ana maana gani kukataa mimi nisifanye kazi.
Sasa mama jamani, haoni hali jinsi gani ilikuwa ngumu hapa eh? Hali hapa ndio sana hiyo jamani eh? Wakati mimi sina mbele wala sina nyuma. Sasa kwa nini mama anafanya hivi?
John, labda uende ukaongee naye wewe. Maana kila ninavyojaribu kumconvince hataki kabisa.
Yupo na yupo ndani, yupo.
Yupo ndani.
Ngoja. Ngoja sasa. Ndio.
Karibu mwanangu.
Ah, habari za kushinda.
Salama za kutoka.
Ah, salama.
Karibu.
Asante. Nimekutana nje hapo na Maua. Amenieleza kitu kizuri sana. Sasa kanaambia kuwa wewe umemkataza. Kanaambia Maua akapata kazi. Sasa kuna rafiki yake kamtafutia kazi amepata. Lakini kanaambia wewe umemkataza asifanye kazi. Kwa niaba ya Maua mimi nimekuja kuomba mama kwa sababu maisha ni magumu sana. Sio sasa hivi mimi naishi hapa. Sawa. Na maisha kila wiki mama yanazidi kuwa magumu. Kazi imekuwa ngumu kupata. Sio kama mama unafahamu mimi sina elimu ya kuweza kupata kazi. Sasa Maua akasema rafiki yake kamtafutia kazi amepata. Na mimi mwenyewe sio nisemeje. Sasa Maua akipata kazi itakuwa afadhali kwangu na kwetu kote pamoja, kwa sababu atatusaidia hii hali hapa nyumbani. Sababu imekuwa ngumu sana mama. Kwa nini mama wangu naona tumruhusu Maua afanye kazi, sababu hali imekuwa ngumu sana sasa hivi mama. Uone akipata kazi atasaidia hapa nyumbani.
Ni kweli nimemkatalia na aliniambia nimemkatalia kuhusu hiyo kazi. Na sielewi kwa sababu gani nimejikuta namkatalia moja kwa moja. Nimemkatalia kabisa na ameniambia, lakini nimemkatalia nikamwambia hapana kwenda kufanya kazi. Unaona mwanangu? Lakini kwa sababu wewe ndio umekuja ukaniomba, basi nimemruhusu kwa moyo mmoja.
Na mama nitashukuru sana kwa sababu haya maisha. Yesu mama amepata mkosi gani?
Usilie mwanangu, ni maisha tuna mambo ya kawaida.
Maisha yamekuwa magumu sana, yaani tofauti na zamani yani.
Ndiyo, ni tofauti na zamani, lakini ndo hali ya kawaida na ndo hali ya maisha na ndo hivyo maisha yetu, tutafanya nini?
Hai sana sema. Ah.
Nimekubali kwa moyo mmoja.
Eti mama, ngoja niambie Maua. Wewe Maua wewe. Maua.
Maua. Maua. We Maua. Be mama. Njoo.
Sasa wewe mwanangu, umekuja hapa na zile pesa nimekuzuia nikakwambia uondoke nazo nikazikataa. Tena hapo hapo umeenda kule umemkuta John, umeenda kudanganya vitu vingine. Sasa mbona sikuelewi mwanangu wewe?
Matatizo anashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa nini?
Sasa mama, maisha tutaishi nayo mpaka lini? Mimi nimeshachoka na haya maisha jamani.
Hapana mwanangu, lakini usingeenda kumwambia, wewe ndio umekosea sasa. Eh?
Wewe umeongeaje?
Na wewe umeshaenda kule umeenda kumwambia John, oh, sijui mambo sijui vingine ya kazi sijui vitu gani, nimeshindwa hata kuelewa mpaka ibidi nimekubali.
Hapo umekubali.
Yeye sasa ningefanya nini? Maana yake John amekuja hapa ikabidi nimkubalie. Ila sasa nakuomba mwanangu, kutokana na mimi nishakubali, itabidi iwe siri kubwa. John asije akagundua kitu hata kimoja. Iwe siri hiyo iwe mimi na wewe. Pindi utakapoenda kutoa hiyo siri mwanangu, mimi sijui nitaweka wapi uso wangu kwa John, kwa sababu John ametusaidia mambo mengi sana. Sasa atakapogundua aibu yote itakuwa kwangu. Kwa hiyo nakuomba uwe makini sana na hayo mambo yako utakayokuwa unafanya. Sawa mwanangu?
Mama, nakuahidi nitafanya kwa siri pamoja na wewe. John hawezi kujua.
Mimi naomba uniahidi na uniahidi tena. Kwa wapi?
Mimi najua wapi tumetoka na John. Na ni vibaya sana kumfanyia kitu cha ajabu kama hiki. Lakini kila jinsi, kwa sababu maisha yenyewe ndo haya jamani. Nakuahidi hawezi kujua kitu.
Sawa mwanangu, kama unaniahidi naomba iwe hivyo. Yaani usije ukajaribu kwa sababu mimi sioni kwa kweli. Pindi itakapogundulika hicho kitu John atanichukia.
Mama, nakuahidi hawezi kujua.
Sawa basi na mimi nitashukuru. Sawa mwanangu.
Haya, okay, mimi niko ndani.
Haya, tuendelee na shughuli zako.
Haya.